Tena mtazamaji wa Shujaa Media, sasa sisi kama ilivyo kawaida yetu kukuletea taarifa zote za kimichezo zilizojiri katika anga za kimichezo hapa nchini Tanzania. Na stori kubwa ambayo tulionayo sasa ni kuhusiana na kiungo mkabaji wa klabu ya Singida Fountain Gate Azizi Andambwile pamoja na klabu Young Africans. Sasa nini kinaendelea? Naomba uitege sikio lako kwa makini mwana michezo mwenzangu, naomba uitege sikio lako kwa umakini mtazamaji wa Shujaa Media, na ni kama lako ya kwanza, mimi niendelee kukumbusha tu ya kuwa usiache kusubscribe hapa ndani ya Shujaa Media, kwa sababu kuna taarifa kemkem za kimichezo pamoja kiburudani zitakujia hapa ndani ya Shujaa Media. Maana kwa taarifa zilizopo hivi sasa ni kuwa klabu Young Africans inahitaji mrithi aliyekuwa kiungo mkabaji wa klabu hiyo Zawadi Mauya ambaye aliweza kumaliza mkataba pamoja na wanajangwani. Hivyo basi klabu hiyo Young Africans uongozi wake umeweza kutua katika kikosi cha Singida Fountain Gate na kuhitaji saini ya kiungo mkabaji wa klabu hiyo Azizi Andambwile ambaye ameonekanika kuwa na kiwango kizuri zaidi katika ligi kuu hapa nchini Tanzania. Na taarifa zilizopo hivi sasa ni ya kuwa viongozi wa klabu hiyo Young Africans wapo katika mazungumzo pamoja na kiungo huyo mkabaji wa Singida Fountain Gate Azizi Andambwile, na kwa maelezo aliyopo bado hajafikia mwafaka kuhusiana na kiungo huyo mkabaji wa Singida Fountain Gate Azizi Andambwile kuweza kusaini katika klabu hiyo Young Africans. Sasa tukiachana na Azizi Andambwile, hapo before palikuwepo taarifa nyingine za kiungo mkabaji wa kikosi cha Singida Fountain Gate, hapa namzungumzia Yusuf Kagoma. Kwa taarifa zilizopo ni ya kuwa viongozi wa kikosi cha Young Africans, chaguo lao la kwanza kwa mlisi wa Zawadi Mauya alikuwa ni Yusuf Kagoma, lakini kuna double signing ambayo aliweza kuifanya kiungo mkabaji huyo Yusuf Kagoma, kwa maana ya kwamba aliweza kusaini katika klabu Young Africans, lakini pia katika klabu ya Simba Sports Club. Mpaka dakika hapa ninavyoongea ni ya kuwa kiungo mkabaji huyo yupo katika utata, yote kutokana na kusaini katika klabu mbili tofauti, kwa maana ya kwamba Yanga pamoja na Simba Sports Club. Sasa baada ya dili kama hilo kuwa tata, ndipo Young Africans waliweza kutua tena katika kikosi hicho cha Singida Fountain Gate. Hivi sasa wanamhitaji kiungo mwingine mkabaji, si mwingine ni Azizi Andambwile, ambapo mpaka dakika hii hapa anapoongea wapo katika mazungumzo na bado hajafikia mwafaka wowote. Basi kama kutakuwa chochote kinachoendelea kuhusiana na ishu hiyo ya kiungo mkabaji huyo wa Singida Fountain Gate Azizi Andambwile pamoja na wanajangwani yao, basi mimi nitakujuza hapa ndani ya Shujaa Media. Lakini pia kuhusu nini kinaendelea kati ya kiungo mkabaji mwingine Yusuf Kagoma pamoja na pande mbili hizo, kwa maana ya kwamba Yanga Sports Club pamoja na Simba Sports Club, pia nitakujuza hapa ndani ya Shujaa Media. Kikubwa tu ya wewe usiache kusubscribe hapa, kwa sababu kuna taarifa nyingine kemkem za kimichezo pamoja na kiburudani.